Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Wa tarbia wana maneno yao, wanasema annawadiru la ta'nil adama, uhadimu wa mambo ama uhadimu wa vitu, hilo walitafsiri kwamba ndio hakuna kabisa. Kijijini kwenu kama sukari hadimu, haina maana sukari haipo nchi nzima, kwenu tu ni adimu. Ukiendelea kutafuta kwingine ipo. Annawadiru la ta'nil adama. Na wewe kama mwanafunzi, kama shekhe, jambo usiloliona usiseme halipo, sio adabu. Wewe tu hujaliona. Hebu endelea kimaadili, kaa na wenzio. Kuna jambo la semwa, mimi sijaliona, mwenzangu umeliona. Usikate shauri eti kwa sababu wewe kwa vitabu ulivyonavyo hujaona. Sio elimu hiyo. Hayupo anayeweza kumaliza vitabu vyote. Laisa ala Allahi bimustankarin an yajmaa alalama fi wahidin. Kweli tunakubali kwa Mungu haipingwi kumiminia elimu zote za dunia mtu mmoja, lakini ni amrun mustahilun wuquuhu, ni jambo ni gumu sana kutokea elimu zote za dunia akawa nayo mtu mmoja. Hilo alibahatika Bwana Mtume Muhammad, lakini kuna baadhi ya vitu alivipata pia kwa sahaba zake. Nyinyi mnakumbuka katika vita vya Khandaq, jina lingine Ghazwatul Ahzab, Mtume alipokuwa anatengeneza michoro na mpango wa vita, Salmanul Farisi, sahaba anayejulikana kwa jina la Salman radhiyallahu anhu, Mwirani yule Mfursi, alimuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hiki unachokifanya ndiyo wahyi umeelekeza au ni mbinu katika mbinu za vita? Akamwambia ni mbinu katika mbinu za vita. Akamwambia hapana. Akatoa fikra ya kuchimba maandaki katika Uislamu, aliileta Salmanul Farisi. Wewe nani? Wewe wadhani ni nani unajifanya unajua kila kitu? Juzi niliwatolea mfano wanafunzi wenzangu pale nyumbani, wakati tunasoma vijitabu vya nahau, ndani yake kuna mubtada, kuna habari, kuna fa'il, kuna mafuulu, kuna nini, kuna nini, kuna tanazu na kila kitu, ishtighali, nuduba na mambo mengine. Lakini kuna mwanachuoni kaandika tabu zima kitabu cha nahau, anafundisha kitu kimoja tu, kana, sio wa akhawatuha, kana peke yake, kana yakunu, anafundisha kana, kitabu kizima kinasomesha vabu moja. Al-Imamu Subki kaandika kitabu kizima kina juzu mbili, anafundisha ila tu, neno ila tu na hukumu zake. Kitabu kina juzu mbili, ila peke yake. Mabwana, elimu itujenge, ituheshimishe, ituadabishe. Umma huu, Allah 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 Allah, umma huu. Huwezi kujua kila kitu. Tutakwenda kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Tutakwenda kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kutofautiana kufahamu hatukuanza sisi. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia walitofautiana. Tujengeni maadili kama walimu, kama viongozi wa dini, watajengeka kimaadili wanaotufuata. Leo ionekane tatizo ni viongozi wa dini. Viongozi wa dini wanakaa kujipanga. Leo kweli tufike hapo, wakati jamii inatarajia mambo yanachafuka, basi solution ni viongozi wa dini. Leo shida ni viongozi. Wa man yuslihu almilha idha almilhu fasada. Ala وصلوا على حبيب الله المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، حيث قال مولاكم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين رضوان الله تعالى عنا وعنهم أجمعين، خصوصا منهم ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن حليف المحراب الناطق بالصواب أمير المؤمنين أبو حفص سيدنا عمر بن الخطاب، وعمن استحيت منه ملائكة الرحمن جامع سور القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. وارض اللهم عن الستة الباقية من العشرة المبشرين بالجنة رضوان الله تعالى عنا وعنهم أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عما كان منا، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. اللهم ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مسافرا إلا وصلته، ولا ذاهبا إلا رددته، ولا خاصما إلا أصلحته، ولا عدوا إلا قهرته، ولا سحرا إلا أبطلته، ولا ساحرا إلا أهلكته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضل الله يعطيكم، ولذكر الله أولى وأهم وأجل.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.